Wanaharakati TV.
Lakini Wanaharakati TV bado imemtafuta dereva mwenzie aliyekuwa na marehemu Hassan Ramadhani aliyefahamika kwa jina la Rashid Mohamed Soko, ambaye ameeleza jinsi walivyokuwa wanatoka Tanzania na kuelekea nchini Kongo, ambaye anaeleza hali ilivyokuwa baada ya kufika nchini Zambia, ambapo Hassan alipata hali ya kujisikia vibaya na kupelekea kupelekwa hospitali hapo Zambia. Baada ya kufika dakika kadhaa walipata taarifa kuwa Hassan amefariki. Lakini Rashid hakuishia hapo, akaona mtafute bosi wao ambaye ndiye mmiliki wa hayo magari kumpa taarifa za msiba wa mwenzie, dereva wake msaidizi Hassan Ramadhani, ambaye baada ya kumpa taarifa hiyo hakupokea tena simu taarifa ya msiba wa mwenzie. Baada ya hapo Rashid akaona ni vyema apige kwa kiongozi wa chama cha madereva, lakini pia kuwajulisha madereva wenzao nini kimetokea wakiwa huko Zambia, kwa sababu yeye ndo alikuwa akisafiri pamoja na hakuna ambaye alikuwa na taarifa hiyo zaidi yake yeye, na yeye ndo alifikisha taarifa hapa nchini Tanzania na kuwafikia ndugu, jamaa na marafiki. Baada ya kuona bosi wake apokei simu, moja kwa moja akawapigia madereva ili kuwaeleza nini kimetokea kwa mwenzake Hassan ambaye alikuwa huko akielekea nchini Kongo, na baadaye alipofika Zambia ndo akakutwa na hali ya ugonjwa na baadaye kufariki dunia. Baada ya kuona hali hiyo imetokea, madereva wakachangishana na wameweza kumsafirisha ndugu yao Hassan Ramadhani kwao Kimara Baruti. Lakini sehemu ya kwanza kufikishwa alifikishwa Makuburi shule yalipo makao makuu ya chama cha madereva Tanzania na kuongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Hassan Dede. Hii ni Wanaharakati TV. Rashidi anaelezea kilichotokea huko nchini Zambia. Jina langu ni Emi Mwaipopo ninayekuletea matangazo ya moja kwa moja.
Kwa majina anaitwa Rashid Mohamed Soko, ni dereva kampuni ya Mgombaeka Investment. Nilisafiri nikiwa na mwenzangu kutoka Dar es Salaam kuelekea nchini DRC Congo. Kwa bahati mbaya tulivyofika Kasumbalesa tulikaa kwa muda mrefu, hivyo taratibu za nchi za watu ilibidi watu turudi ili kwa ajili ya kwenda kurenew pasipoti. Hivyo mwenzangu alitangulia kwa kuomba lift kuna gari nyingine ili aweze kwenda kurenew pasipoti. Kwa bahati mbaya alipofika maeneo ya Mpika nchini Zambia aliweza kupatwa na maradhi, hivyo madereva waliokuwepo naye wakamwaisha hospitali, na alipofika hospitali alipokelewa. Haikupita dakika chache akapewa taarifa kwamba amefariki. Hivyo basi nilipopata taarifa hizo, mtu wa kwanza kabisa kumjulisha alikuwa ni mwajiri wangu kwamba msaidizi wangu niliyesafiri naye amepatwa na maradhi na kwa bahati mbaya amefariki. Hivyo yule mwajiri wangu kuanzia siku hiyo akawa hapokei simu yangu wala hataki mawasiliano na mimi. Hivyo basi kabidi nirudi kwa wapambanaji wenzangu ambao ni madereva kuwaomba msaada ili kuweza kumrudisha ndugu yangu katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Sina mengi sana, ila nawashukuru wale madereva wenzangu na wale wote walioguswa na msiba huu kwa kunisaidia sapoti ya kuweza kumrudisha ndugu yangu nyumbani. Sina cha kuwalipa, ila Allah pale walipopunguza, inshallah Mwenyezi Mungu awaongezee.
Kwa majina ninaitwa Omar Kasim Saidi, katibu mkuu msaidizi na ni mchangishaji mkuu wa michango ya chama na ni mhamasishaji mkuu wa chama cha Tanzania Long Distance. Ndugu zetu madereva, sisi tulipopata taarifa ya msiba huu, basi tukaweza kuwatangazia madereva wote kuweza kuomba michango na tukafanikiwa kuweza kumtoa mwenzetu Zambia kumleta mpaka hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu mwenyekiti wangu ameshazungumza mengi, pamoja na dereva ambaye ndio muhusika aliyepambana kumtoa ndugu yake mpaka kumleta nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi zangu natoa shukrani nyingi kwenu madereva wenzetu tuliopambana mpaka kufikisha hapa mwili wa ndugu yetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Habibu Ali Ngalanga. Aliyefariki Ni dereva mwenzetu. Maombi yetu kwa serikali kama madereva, tunaomba serikali ifuatilie jambo hili, lakini pia huyu mtu amefariki akiwa kazini na akiwa nje ya nchi. Kwa hiyo tunaomba serikali pia ifuatilie kama kuna stahiki zake ama kuna pasenti zake zozote au kama kuna chochote ambacho anatakiwa kupewa kwa tatizo lililomfikia, aidha familia, ndugu, majamaa. Naomba serikali ifuatilie stahiki hizo zipatikane. Tutashukuru sana tukisikia kwamba tatizo hili limefuatiliwa na stahiki zake zimepatikana. Asanteni sana.